Mimi naitwa John Stanley Chigongo, wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zilizo chini yake. Natoka kampuni ya JC Advocate ambayo makao makuu tuko hapa Manyoni. Tuna kesi ya mteja wetu anaitwa Maisha Transport Company Limited ambaye amemshtaki Vijana Victory Farmers kuhusiana na mdaiwa kuvunja mkataba waliokuwa wamewekeana. Mwezi Januari mwaka huu wa 2023 waliingia mkataba wa kuuziana mbolea ya samadi ambayo imekusanywa katika kijiji cha Ngaiti, wilaya ya Manyoni. Aliyekuwa anauza ni Vijana Farmers, Victory Farmers. Na walipofunga mkataba, mteja wangu Maisha Transport Company Limited akamuingizia fedha kiasi cha shilingi milioni 37 kwenye akaunti ya mdaiwa kwa makubaliano kwamba itakapofika kiangazi ataenda kusomba hiyo mbolea. Kila milioni 30 anasomba tripu 79 za semitrela, na huo mkataba ulikuwa wa mwaka mmoja. Lakini kabla mteja wangu hajaenda kwanza kusomba mbolea hiyo, mwezi Juni mwanzoni, Vijana Victory Farmers akauza hiyo mbolea kwa mtu mwingine ambaye hatumfahamu. Mteja wangu akastukia mbolea ile inaanza kusombwa tena kwa wingi, magari mengi yanaenda kusombwa. Kwa kuwa mbolea ilikuwa inasombwa, ikabidi tufungue na kesi ndogo, maombi madogo namba 3 ya 2023 ili kuomba zuio, mahakama izuie mbolea ile isisombwe mpaka pale kesi ya msingi itakaposikilizwa na kutolewa maamuzi. Maombi madogo yalisikilizwa tarehe 9 mwezi wa 6 na yakakubaliwa. Mahakama ikatoa zuio, amri ya kuzuia mbolea ile isisombwe, isichukuliwe na mtu yoyote mpaka pale kesi ya msingi itakaposikilizwa. Kesi ya msingi itatajwa tarehe 30 mwezi Juni hapa mahakama ya wilaya ya Manyoni. Dalali ameshaanza kufanya kazi yake, ameshaenda kuzuia. Dalali wa mahakama ameshaenda kuzuia mbolea hiyo ambayo ilikuwa inasombwa. Kwa hiyo sasa hivi hakuna mbolea inayosombwa, tunasubiria tuendelee na kesi ya msingi.